Nimesikia my brothers the Luos wanasema 2027 wanarudisha mkono kwa Ruto kwa sababu Ruto alifanya handshake na Babafua yenye ikazaa broad based government. Na sasa wanasema wao kwa sababu walipewa CS positions, sasa wako kwa serikali, watarudisha mkono. I want to tell my brothers the Luos, hata mrudishe mkono na miguu, muongeze na kichwa, bao haingii. Babafua na Kasongo wanaenda nyumbani 2027. Sahi as I'm talking to you, Raila lost ground ya hii nchi. Sahi kitu Raila anaweza pata kwa hii nchi akipigania ni chairman wa Cattle Dip, na si any other place in Kenya, Opado Farm. Akipigania huko anaweza pata. Sahi hata MCA, Raila piganie MCA in other counties apart from Luo counties, hakuna kitu anaweza pata. Atakuwa hata number 4 huko, kwa sababu people are fed up with him, fed up with his lies, fed up with his tricks. So my Luo brothers, nyinyi endeleni kurudisha mkono, miguu na kichwa, lakini bao hamfungi. The opposition has a very, very, very critical engine. Anaitwa Rigathi Gachagua. I can only match Gachagua's power to the B2 bomber, that US machine, that fighter jet B2 bomber, the power of that stealth bomber or a fighter jet. That's how Gachagua is. He's so powerful, invincible. That is why the government trembles every time Gachagua opens his mouth. That is why Kenyan parliament cannot discuss any other thing. Sometimes they find themselves discussing Gachagua because of the power that he has. Raila had the same power, but sahi Raila power yake ni kama ya tuktuk. Tuktuk. So he cannot deliver anything to William Samoei Ruto. So let me burst your bubbles, my Luo brothers. Hakuna kitu mnaweza saidia nayo Ruto, hakuna. 2027 nendeni nyumbani. Raila enda kuwe chairman wa Cattle Dip ya Opado Farm. Shenzi sana.